Klasi hii inaitwaje? MANDHRY Motivational Class. MANDHRY Motivational Class, creating awareness to the society. Takbir. Leo haina haja ya kuelezwa, isipokuwa tu tujue nidhamu zetu. Suala likiulizwa utainua mkono bihtiram wa bikulli adab, kwa kila ihtiram na kwa kila adab, bila fawda wala dhawda, pasina kelele wala fujo, bila fawda wala dhawda, pasina kelele wala fujo, bil adab wa bikulli ihtiram. Utainua mkono peke yake, wala usisimame kwa magoti mawili, wala usiseme hapa ana nini amia amia hii hii. Usiinue mikono, usipige sauti, usitoe sauti, inua mkono peke yake bila kurefusha. Leo ni siku ya question and answer, na question and answer huwa tuko na zawadi, na zawadi hizi tunataka kuwashukuru wale waliotuletea zawadi hizi, kuwafikishia nyinyi vijana. Mwenyezi Mungu awatilie baraka hawa. Wa kwanza ni Muhammad Mubarak Ashikeli, ndiye ambaye ametuletea zawadi hizi zitakazotolewa hapa leo. Wa pili ni Farid Abdul Qadir, ndugu yake Maalim Muhsin. Mwenyezi Mungu na yeye amtengenezee mambo yake. Watatu ni Dr. Ahmed Kamshu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye amfariji hamu zake. Wa nne maarufu ambaye yeye huja yeye mwenyewe hapa akakaa katika kiti hiki cha hapa, mnamjua ni nani? The Green, maarufu the Sheikh Ali Kah, maarufu the Green. Leo hakuja kwa sababu ana udhuru, msikiti wake kule kuna mgeni, msikiti Musa, Masjid Musa, kuna mgeni ambaye yeye anamkaribisha, kwa hivyo hakupata kuja hapa, lakini amana yake The Green imefika. Mwenyezi Mungu amjaze khairi, semeni amin. Sitaki kurefusha, nairekesha mikrofoni moja kwa moja kwa chairman wetu Babu Ali aendelee na program. Na kuna zawadi zingine tofauti hapa ambazo ni mabagi mawili. Haya mabagi very professional, mazuri maridadi. Haya mabagi haya mawili, moja ni kijani na bluu na nyeupe, nyingine ni nyekundu na bluu, limechanganya changanya rangi. Mabagi haya yameletwa na ndugu yetu Faisal Abu kutoka Abu Dhabi. Faisal kutoka Abu Dhabi. Mwenyezi Mungu amjaze khairi. Inshallah. Chairman, usukani ni wako inshallah. Tukiendelea kumsubiri.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Leo ni siku tena yetu ya furaha kubwa, alhamdulillah. Bila ya kurefusha wakati, tuna leo yule ambaye atakuwa akiwatagua vijana wetu ni ndugu yangu ambaye si mwingine ni Sheikh Ibsalem, yuko hapa leo na ndiye atakayewadondoa. Hana mmoja hapa ambaye anamjua yeye. Kwa hivyo uamuzi utakaotolewa vijana, sisi tukubali moja kwa moja insha Allah. Kwa hivyo mimi nataka piga slogan yetu mwanzo, sisi tuamke, yale zile jawabu ikiwa ziko nyayoni zipande kitwani. Na mgeni wetu wa heshima vile vile yuko njiani anakuja, na si mwingine ni Sultan wa Sheikh Sultan kutoka Istiqama, Sheikh Omar Sultan. Kwa hivyo yuko njiani anakuja, kwa hivyo tumsubiri, lakini mikakati itaendelea insha Allah.
Subhanallah, mashallah. Kuna wengine naona ntulizana kule, havitakwenda hivi. Swali jawabu iko nyayoni ije kitwani. Ha, bismillahir rahmanir rahim. Here we are, ready to serve Allah. Here we are, ready to serve our beloved Prophet. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, ready to make a difference. Here we are, saying no to drugs. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir! Takbir! Mashallah, mambo tayari, mambo tayari. Sheikh Omar Shangia, mashallah, jazakallah khairi, jazakallah. Mashallah, mashallah, mambo tayari. Bismillahir Rahmanir Rahim. Vijana, vijana, bismillahir rahmanir ambazo zina build intelligence. Three factors ambazo zina build intelligence. Sasa kazi yako Sheikh Mselem, Sheikh Mselem. Bismillah.
Kwa majina naitwa Umar Shurut, na swali aliyouliza babu ni inborn education na environment.
Takbir! Mashallah, mashallah.
Mashaallah. Unasikia hiyo takbiri ilivyotoka kwa babu? Sio takbira, takbir maana yatoka kule ndani ya kifua kabisa kwa furaha na raha.
Mashallah.
Basi tuitikieni tena takbir.
Jawabu ya kwanza,
Mashaallah. Naona
jawabu ya kwanza nimeitia wino, inakwenda na begi. Jawabu ya kwanza ni kazi.
hilo suala la kwanza chama anasema linapata zawadi ya bahasha, ambao bahasha yenyewe iko na shilingi 2750. Bahasha iko na shilingi 2750.
Takbir!
Takbir. Hiyo zawadi ya kwanza. Alafu zawadi ya pili atapata na The Green, atapata na The Green. Alafu kulingana na suala la kwanza, Chairman Babu Ali amelichagua asema atapata na bagi. Amewahi, amewin. Semeni mashaallah. Tayeb. Tunamwomba mzee Shurut bila taklif uje uzidi kumtia furaha mtoto wetu kama huyu, mwanafunzi wetu kama huyu. Takbir. Allahu akbar. Tayib, na Sultan Sharifu ameleta medali ya goldi. Hii ni goldi yenye thamani labda milioni 1 hii, sio? Takbir. Jazakallahu khair Sultan, barakallahu fik. Mashaallah. Basi tutakuomba kwanza umveshe goldi, kisha baadaye ndio wapewe bahasha. Takbir. Mashaallah. Tayeb. Na bahasha ya shilingi 2750 na shilingi 500 kutoka kwa The Green. Takbir. Sheikh Ali Kah, kutoka kwa Sheikh Ali Kah. Takbir. Tunakwenda mbele, suala la pili. Na bagi uchegui, nataka hilo hilo, nataka hili ama lile, hili hili. Mashaallah. Takbir.
Bismillah, bismillah. Swali ya pili inafuata ikitokana na klasi ya mtoto wetu Saad.
Mus'ab bin Umair alikuwa na sifa gani? Tupe historia yake kwa ufupi. Mus'ab bin Umair katika klasi ya mtoto wetu Saad alikuwa na sifa gani huyu Mus'ab bin Umair? Bismillahirrahmanirrahim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mus'ab bin Umair alikuwa katika matajiri wa Maka. Alikuwa mtu mwenye kuvaa vizuri, mwenye kuangalika vizuri, hata Mungu alimbariki na sura nzuri. Ikiwa akipita njiani watu wamsifu, wengine hutoka kumwangalia. Lakini katika sifa zake kulikuwa na wakati wa Mtume alipoanza kutoa da'wa, alikuja akasikia watu wakimsema Mtume. Yeye hakusikiza hayo masemo, alienda kuconfirm mwenyewe na akaenda katika nyumba ya Arqam bin Arqam. Katika nyumba hiyo alimsikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kukubali kutoa shahada na kumkubali Mtume kama mtume wa Mungu na Mungu Allah kama Mungu mmoja.
Takbir! Mashaallah, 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 tabarakallah, tabarakallah. Bismillah.
Mashaallah, ameeleza tarehe kwa ufupi na CV ya Mus'ab bin Umair kwa ufupi. Takbir. Tutamuomba Sheikh Salim jirani yake aweze kumkabidhi zawadi, wakilishe maratibu. Sheikh Salim, kwa hisani yako. Sheikh Omar jitayarishe, baada ya Sheikh Salim ni wewe inshallah. Takbir. Sheikh Salim, tutakuomba bila taklif uongeze bidii inshallah, ufike hapa kwa wakati inshallah. Zawadi za kwanza kabisa ni medali inayotoka kwa Sultan. Takbir. Mashaallah. Takbir. Zawadi za pili ni bahasha yenye thamani 2750. Takbir. Zawadi za tatu ni The Green. Takbir. Mashaallah. Takbir. Shukran, shukran.
Bismillah. Sheikh Mselim, uko tayari eh? You ready eh? Haya, klasi ya Profesa Mujahidi ndio ilikuwako ina impact katika klasi zetu kubwa sana. Give us two factors. Mtoto mwenye fixed mind huwa ni mtoto wa aina gani? Huwa ana sifa gani? Mtoto mwenye fixed mind huwa ni mtoto ana sifa gani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Imran Muhammad, na mtu mwenye fixed mind, yani akisema, yani kama yafeli kwa mitihani, yani yasha give up, yani hataki yani kujaribu tena, yani kama kujaribu tena, yani kusolve your situation na nini, yani akili yake ishasema basi ni basi.
Takbir!
Mashaallah. Sheikh Omar kutoka Bamburi, kila wiki tuko naye hapa. Jazakallahu khair Sheikh Omar, bila taklif tunaomba uje mkabidhi zawadi mtoto wetu kama huyu. Takbir. Mashaallah. Sultani leo ametupambia kabisa motivation yetu. Mwenyezi Mungu na yeye atampamba. Semeni amin. Mashaallah. Zawadi za kwanza ni medali kutoka kwa Sultan. Zawadi za pili ni bahasha yenye shilingi 2750. Takbir. Zawadi za tatu ni The Green kutoka kwa Sheikh Ali Kah. Takbir. Shukran Sheikh Omar.
Haya, swala inayofuata, ukikuza habit yako unakuza mambo matatu. Tueleze mambo matatu yale ni mambo gani? Ikiwa wakuza habit yako, kuna mambo matatu unayakuza, tunataka utuelezee ni mambo aina gani hayo mambo matatu.
Haya, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kitu cha kwanza ni kama akili na tabia njema na kusikiliza wazazi wako wawili.
Rudia tena, ya kwanza ni gani?
Ya kwanza akili
The way you think is the way you become.
na
Kwa nini iwe ni akili?
kukuwa na tabia njema
Kwa nini uikuze akili? Kwa nini iwe ni akili? Kwa sababu ya nini?
kwa sababu ya mambo mazuri,
Haya, okay, takupa. Haya, ya pili usema nini?
kuwa na tabia njema.
Okay, hiyo moja amepata. Ya tatu
Ya tatu, kuheshimu wazazi wako wawili.
haipo hapo, haipo hapo. Amepata.
Simama, simama, simama hapo.
Huyo katikati, huyo katikati, huyo wewe mwenye kanzu. Ewa, anjo.
500 ya nikaha.
Mpata moja huyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina
Kwa majina naitwa Abdul Qadir Yunus. Swala lili sababu ni how you think, how you feel, ability to adapt.
Sema ya kwanza, sema
How you think, how you feel, ability to adapt.
Takbir! Mashaallah, thank you, mashallah.
Takbir.
The way you feel, the way you think na adaptation to new situation. Amepata zote sawa kabisa.
Takbir. Allahu akbar. Tunaomba Sheikh Ustadh Armi uje mkabidhi zawadi. Anayefuata ni Allah Karim. Allah Karim, Allah Karim. Takbir. Zawadi za kwanza ni medali kutoka kwa Sharif Sultan, Mwenyezi Mungu amjaze khairi. Takbir. Zawadi za pili ni bahasha. Zawadi za tatu ni shilingi 500 kutoka kwa Sheikh Ali Kah. Takbir. Na huyo alopata suala kidogo akajaribu, tutampa, atapata 500 inayotoka kwa The Green.
Pata moja.
Takbir. Takbir. Tayib, tayib.
Mzazi mwenye busara huwa mtizamo wake kwa mtoto anamriwadi kwa mambo gani? Mzazi mwenye busara mtoto wake anamriwadi kwa mambo gani? Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Yahya Aktham. Mzazi mwenye busara humzawadi humriwadi mtoto wake kwa ile process, si kwa ile product.
Takbir! Mashaallah, mashaallah, mashaallah.
Umzawadi mtoto wake kwa process, si kwa ile product. Takbir. Tulimwomba Mahmud Jahadhmi, lakini naona uko mbali. Bila taklif chapchapu hapo alio tungefanya dhambi na tungefanya makosa. Bwana Aktham, tafadhal, kwa wepesi unavyowezekana, wewe ni chapchapu, hatukukosea, ili uweze kumkabidhi kijana wako kama huyu zawadi. Takbir, takbir. Mashaallah, mashaallah, naona klasi inaenda vizuri. Zawadi za kwanza kabisa ni medali kutoka kwa Sultan Omar Sharif. Takbir. Baba anamvisha mwanawe, ni raha si raha. Mashaallah, Sheikh Aktham, barakallahu fik. Zawadi za pili ni bahasha yenye shilingi 2750, sijakwambia ni 750, kuna 2000 hapa ndani pia. Takbir. Zawadi za tatu ni shilingi 500 kutoka kwa The Green. Mashaallah, jazakumullah. Takbir.
Mbona hamuitikii? Semeni takbir.
Haya, Dr. Mujahid atuambia overthinking, mtu anafikiri sana, huwa mambo manne yatatokezea katika maisha yake, na si mambo mazuri, yote ni negativity. Mambo manne, yule ambaye ana overthink aje atuambie ni mambo manne aina gani?
Jahadhmi. Mahmud Jahadhmi, njoo kabisa.
Umemchagua eh? Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ayman Isa. Nasema kwa majina naitwa Ayman Isa. Swali alilouliza babu, mambo gani ambayo mtu wa overthink huwa anayapata? Ya kwanza anxiety, ya pili stress ambayo inaweza lead to depression.
Usiruke, usiruke.
Ha?
Shataja
Anxiety, stress, depression alafu na worrying.
Takbir!
Hebu yaregelee tu watu wapate kuyasikia. La kwanza
La kwanza anxiety, la pili stress, la tatu worrying, ya nne anxiety,
Zaid, stress, worry, la nne anxiety. Takbir.
Depression utaje ya sasa au mara ya kwanza?
Depression.
ya nne depression.
Takbir.
Haya ndio magonjwa mabaya.
Sayyid Jahadhmi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Haya.
Haya mambo manne, ikiwa wafikiri sana, basi wewe ni lazima haya mambo utayapata. Na la mwisho baya kabisa, unapata ugonjwa wa depression, shauri ya kufikiri sana. Bismillah.
Zawadi za kwanza ni medali kutoka kwa Sharif Omar Sharif Al-Istiqama, Sultanul Bajuni. Takbir. Zawadi za pili ni bahasha na zawadi za tatu ni shilingi 500 kutoka kwa Sheikh Adika.
Sasa hii ilikuwa nitaipata hii pia ya begi.
Sallu ala nabi,
Takbir. Na chairman asema suala hili lililoulizwa ilikuwa imetiwa alama ya kwamba suala hili likijibiwa basi atapata na zawadi ya nne ambao ni begi la kubebea vitabu vya shule na kalamu za kuandikia na mengineo ambao yanastahili kubebwa na begi. Takbir. Amejishindia na begi. Semeni mashaallah. Semeni mashaallah. Mashaallah.
sallu ala nabi,
Allahumma salli wa sallim alayhi. Kuna tatu ambazo ndiyo remedy peke yake ya kuondosha overthinking. Ya kwanza ilikuwa ni gani ambayo inaleta magonjwa? Sasa twasema tatu ambazo ndizo remedy, ndizo dawa ya kuondosha overthinking. Haya, ajitokeze mtu sasa. Tatu hizo tunataka msikiza Muhammad wa kochi Twalibu huyo. Ya bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Te ya kwanza ni nini? Te ya pili ni kitu gani? Te ya tatu ni kitu gani? Te tatu ambazo ndiyo dawa ya kuondosha wewe kuwa wafikiri sana.
Jambo la kwanza umweke ya kwanza umweke Mungu mbele.
Te ya kwanza te ilete te ni ina maana gani ile te?
Kuna wadi inaanza na te. Kuna wadi inaanza na te na yenye maana hizo te tatu.
Te tatu zote zaanza na te ya kwanza, ya te ya pili na te ya tatu. Lazima uanze na te, ndiyo dawa yake. Sitaki fasiri. Haya,
Tea.
Aya, tunaomba utulivu. Hudu hudu wa sakina. Alokaa kwa magoti akae chini vizuri. Aloinua mkono ateremshe mkono. Sallu ala Muhammad.
Bas, ngojeni kwanza, nyamazeni. Sallu ala Muhammad. Angalia bado hatujaelewana. Hebu nyamazeni kwanza. Nyamaza wewe Abdalla Sudais, mtulie. Takbir. Tayib.
Ya kwanza ni
Jina mwanzo.
kwa majina anaitwa Ahmed. Ya kwanza ni takwa, ya pili ni tawakul, ya tatu ni tauba.
Tayeb. Nini?
Tauba.
Mbili ushapata.
Ya tatu ni tauhid.
Takbir!
Allahu akbar. Te tatu ya kwanza ni takwa, ya pili ni tawakkuli, ya tatu ni tawfiq. Wa ma tawfiqi illa billah. Takbir. Ameweza kujibu suala hili vizuri. Tunamuomba Musa Abud, tafadhali bila taklif, ya baka chonjo inakuja kwako na Baridwan. Takbir. Zawadi za kwanza ni
Strong. You will succeed. Wazungumza na kio chako, wajipa morali wewe pale na pale, ile reflection ndio wewe wazungumza nayo pale. Never give up, wajiambia pale katika kile kioo. Umepata haya, huyu ana mwenzake mwingine atamsaidia nani hapa? Rudia tena, rudia tena.
Ni kama ile kujipa motisha na motivation. Na
Haya, ile koo ya jawabu ameipata huyu, basi wacha tujibu nyingine inshallah.
takbir. Muhammad Aktham ameweza kujipatia suala maridadi kabisa na limeweza kupitishwa kwamba limekuwa sahihi na chairman wetu Babu Ali. Tunaomba ratibu wetu Yaba uje umkabidhi mwanafunzi wetu kama huyu zawadi. Zawadi za kwanza ni medali ya gold kutoka kwa Sultan Omar Sharif. Zawadi za pili ni bahasha yenye thamani ya shilingi 2750. Zawadi za tatu ni shilingi 500 kutoka kwa Sheikh Ali Kah. Takbir. Takbir.
Haya, swali ya inayofuata ni klasi iliyopita juzi, ndo explain growth mind iko vipi na fixed mind iko vipi. Tupe kielelezo hizi vitu viwili alivyoeleza nani hapa Atrash, akaeleza kwa kirefu sana growth mind iko ni mind ya aina gani na fixed mind ni mind ya aina gani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Salim Abdul Karim, na fixed mind ndio ile mind ambayo unajilimit wewe mwenyewe.
Mwanzo, anza mwanzo, anza mwanzo.
The fixed
Growth mind ni gani?
Growth mind ndio ile mind ambayo you look for a solution na unajipa space ku develop, lakini the fixed mind ni ambayo unajilimit na una run from the challenges.
You run from?
The challenges.
You run away.
You run away from the challenges.
Takbir! Mashallah, mashallah, takbir.
Takbir. Naona sasa tunaregesha mskani wa kupeana zawadi moja kwa moja kwa mgeni wetu wa heshima ili aweze kuwakabidhi zawadi. Tutamwomba kuanzia suala hili mpaka mwisho, mgeni wa heshima ndio atakuwa anakabidhi zawadi. Falyatafadhal. Takbir. Sultan Omar Sharif hapo hapo umkabidhi mwanafunzi wetu kama huyu zawadi. Zawadi za kwanza ni medali kutoka kwake yeye mwenyewe, medali ya gold de, na imewekwa picha ya sultani mwenyewe akiwa amekalia kiti cha sultan. Mashallah, takbir. Ya pili ni bahasha. Pokea bahasha, njoo upande huu uonekane. Bahasha yenye thamani ya shilingi 2750. Ya tatu ni shilingi 500 kutoka kwa Sheikh Ali Kah. Takbir.
Brother Saad tulikuwa naye hapa Alitupa, kuna kijana alileta mabadiliko makubwa Madina, mpaka kifo chake kilishuka malaika kumzika na arshi ilitetemeka kwa kijana huyu. Atuambie jina lake, huyu ni kijana gani? Alileta mabadiliko Madina kijana huyu, mpaka kifo chake kulishuka malaika, mpaka arshi ikatetemeka. Hakuna point tu nani, just point, watakuconfuse hapa.
Haya basi, ashachaguliwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, ashachaguliwa. Kaa. Kaa chini, kaa. Haya basi. Asukut, asukut, kunyamaza. Tafadhali nyamazeni. Abdul Karim, kaa chini. Abdul Karim Yunus, kaa chini. Huyu nani amekaa kwa magoti? Hakuna kukaa kwa magoti, kibamdo. Kaa chini kabisa. Kaa chini kabisa. Huyu nani huyu? Kaeni chini kabisa. Takbir. Mtapata kila atakayejaliwa atapata inshallah. Haya, sikizeni jawabu. Naomba chama narudie suala alafu aweze kujibu inshallah.
Kuna kijana Brother Saadi alieleza katika kuwa sifu vijana ndio vijana waliouhami Uislamu. Kwa hivyo kijana huyu yeye alipoingia Madina akaleta mabadiliko makubwa, mpaka kifo chake kilihudhuriwa na malaika, mpaka arshi ikatetemeka kwa kifo chake. Ni kijana gani huyu?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Abdallah Muhammad. Kijana huyo anaitwa Saad.
Saad bin
Saad.
Fikiria.
Saad bin
Usitoe sauti ukamwambia ni yake huyo, nyamaza.
Ukimwambia tu kwa yeye. Haya, jina la baba.
Umepata, simama hapo. Haya, kuja Sudes. Haya, teremsheni mikono, ashaitwa Sudes. Ashatoka kwako.
Kwa majina naitwa Sudes Mbara.
Kwa majina Sudes Mbarak.
Naitwa Sudes Mbara.
Angalia kule. Ni nani huyo sahaba huyo? Aitwa nani?
Eh.
Nani?
Ukisema wewe utampa mtu nafasi.
Hairudi tena kwako, sawa? Salamu kwanza, itieni. Haya, salamu alaikum, muitikie salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Abdullah Saad. Wa sahaba sababu ni Saad bin Abi Waqas.
Ashakosa.
Hantalama.
Huyo alieleza hiyo babake huyo. Sasa funga hivi.
Sawa bin Ubada.
Bin Muadh.
Haya, hilo suala lishafungwa na jawab. Semeni jawab. Semeni. And the answer is Saad bin Muadh. Saad bin Muadh. Kwa hivyo mjue hiyo tayari. Wakati walimu wetu wanasomesha muwe makini. Kabla hatujaendelea mbele, ningependa tusonge nyuma. Songeni nyuma. Songeni nyuma basi tupate kwenda na masuala mengine. Songeni nyuma, songa nyuma. Kabla hatujaendelea, songeni nyuma, nyinyi hapo songeni nyuma. Songa nyuma, songeni nyuma, songeni. La haula wala quwwata. Songa nyuma. Songa nyuma. Songeni nyuma, songeni, songeni. Songeni nyinyi hapo, songa, songa. Songa nyuma, songa nyuma. Songeni, songeni bado, songa. Songeni zaidi, songeni. Haula, songeni. Haya, na nyinyi songeni nyuma, songa.
Kiama kikasimama, ufanye nini wewe?
Usikate tamaa.
Hiyo ashasema hao.
Na upande hivyo hivyo,
Ngoja ngoja, weka hapo. Fanyeje?
na upande hivyo hivyo.
Wasema upande hivyo hivyo. Haya, ina maana gani? Ukipata hapo utapata bahasha sasa hivi. Ina maana gani mfano huno wewe? Hebu tupe mfano wa kidunia.
Naam, tayib. Huyu Omari ni kijana shujaa. Semeni shujaa. Amejaribu hakujaribu? Kwa hivyo inshallah simama hapa. Utapata zawadi zako. Simama hapa, simama hapa shujaa. Haya, suala linakwenda kwa mtu wa mwisho. Likipotea basi chagulie mtu wa mwisho.
Hebu kaeni, kaeni. Kaeni, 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 kaeni.
Haya, kaeni kwanza. Kaa uinue mkono. Kaa chini kabisa.
Yule alikuwa kakaa mbele ya Umar. Nani alikuwa mbele ya Umar? Wewe, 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 wewe ndio.
Haya, tayib. Haya, huyu akikosa basi suala litakwenda suala lingine. Mashaallah. Ni wewe? Haya, mashaallah.
Assalamu alaikum.
Tumia microphone, weka mdomoni.
Kwa majina naitwa Yakub Ahmed. Swali alouliza babu jibu lake ni usikate tamaa, hivyo hivyo upande.
Wote wasema hivi. Lina maana gani?
Kama sasa mfanya mtihani ukafeli, usikate tamaa, ufanye bidii kisha utapasi.
Bado hajajibu. Mpaka pa bahasha za nani?
Haya.
Hadi kahawa.
Tayib.
Toba za.
Chama nashasema basi. Haya, Yakubu nenda kwa kaya. Huyu Omar kwa sababu yeye twamjua sisi hali yake, kwa kuwa ni kijana ambaye ametoa juhudi kubwa mpaka kufika hapa, basi tutampatia zawadi ya shilingi 500. Takbir. Allahu akbar. Haya. Suala lingine.
Swali ambalo lafuata sasa.
Nidhamu, nidhamu, usiharibu nidhamu.
Haya, nataka ulifasiri kwa Kiingereza halafu utuelezee lina maana gani. Ndoto niko nazo, tatizo ni usingizi. Lieleze kwa Kiingereza halafu utufahamishe manake nini. Ndoto niko nazo, naota mimi, lakini tatizo ni usingizi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdul Qadir Muhammad. Jibu ni the dreams I have, but the problem is they are in my sleep.
Wewe Kimambo. Uite. Hebu nenda kule nje. Nenda kule nje. Toka hapo nje.
Mwingine msaidia hapo.
Naam. Fikiria tena, uiregelee tena. Tena utaichonga vizuri.
Haya.
Abdul Qadir, hebu jaribu tena. Bismillah.
I have the dream, but the problem is I sleep. But the problem is to sleep.
Haya.
Kama nielezee.
Having a dream is not a problem, but sleeplessness is the problem. Haya, ina maana gani? Tupe maana yake sasa.
Ina maana kama ndoto ninazo, lakini shida ni yani Kama nashindwa kuzitimiza ama kama
Kwa nini washindwa kuzitimiza?
Kwa sababu kama naziota lakini sizifanyii juhudi.
Takbir!
Mashallah, takbir. Sultan amejigaragara, amekwenda kwenda, lakini mwisho wa siku amefika kwenye jawabu linalotakikana. Kwa hiyo atapata zawadi zake. Takbir. Pokea zawadi kutoka kwa mgeni wetu wa heshima Sultan Omar Sharif, medali na bahasha na shilingi 500. Takbir. Allah. Swala moja. Haya, kwa sababu ya wakati tutakwenda kwa suala mawili ya mwisho inshallah. Mawili. Tayeb.
When did you apply the second law of success, the burning desire? Explain the experience you had. Ni siku gani tulisomesha sisi burning desire, wewe ukaiweza ku experience katika maisha yako? Ndo utueleze uli experience nini? Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Said Mwalimu. Nilikuwa na feli na feli mpaka nikafanya bidii nikafaulu.
Through what your burning desire ulitumia vipi wewe?
Kusoma na kufanya bidii.
Ina maana gani burning desire?
Kufanya kitu.
Kufanya kitu vipi? Waweza sisi Nitakuhinti kidogo, iko kwenye slogan yetu iko burning desire.
Kama masomo.
Ni sehemu gani iko katika Yasema nini slogan yetu?
Kujaribu kujaribu mpaka sikukata tamaa. Is not until we die.
Maana hapo hapo sasa. Slogan kila siku apiga wewe hapa.
Until we win.
Until we win. Takbir.
Allahu akbar. Takbir.
Haya, ya mwisho sasa. Ya mwisho.
Takbir. Mashaallah, mashaallah. Sultan mgeni wetu wa heshima, na kuomba mkabidhi mwanafunzi wetu kama huyu zawadi, medali kutoka kwake mwenyewe Sharif Sultan Omar Sharif, na vile vile bahasha na shilingi 500. Takbir. Suala la mwisho kabisa.
Haya, nataka utuambie aya ambayo nitaisoma iko kwenye sura gani? Amman yujibu almutarra idha da'ahu wa yakshifu as-su' wa yaj'alukum khulafaa al-ardh a ilahum ma'a Allah. Haya, anisomee iko kwenye sura gani? Amman yujibu almutarra idha da'ahu.
Question. Sasa mambo mawili utatangaza, tumuombee Baji Mungu na Captain Baji.
Tayeb.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Ali Said Hussein. Hiyo aya iko katika Sura An-Naml.
Tayeb, mashallah. Waweza kutuambia aya ya ngapi?
Siwezi kuambia aya, lakini naweza kuambia safha yaanza vipi.
Page yaanza vipi? Hebu isome hiyo page.
Fama kana jawaba qaumi illa an qalu akhrijuhu.
Page ya aya, ile page mwanzo juu yaanza hivyo.
Okay, mashallah, mashallah, mashallah. Basi, mwanzo hiyo aya shaipata hiyo, ashasema sura An-Naml
Aya, isome hiyo aya.
Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su' wa yaj'alukum khulafaa al-ard a ilahum ma'a Allah al-ilahu ma'a Allah qalilan ma tadhakkarun.
Allahu akbar. Suala la mwisho limeweza kujibiwa vizuri na ameweza kujishindia zawadi. Mgeni wetu wa heshima naona ampa madaraka alokuwa coach wetu leo au alokuwa nani anaitwaje yule referee alokuwa katika uwanja akiwachagua kumkabidhi zawadi shekhe wetu Shekhe Msellem. Mwenyezi Mungu amjaze khairi, leo ametusharifisha Shekhe Msellem, jazakallahu khair. Hiyo inaitwa The Green. The Green kutoka Sheikh Alika. Kwanza ameveshwa medali na Sheikh Msellem, alafu na bahasha, alafu ameweza kupewa The Green kutoka kwa Sheikh Alika. Takbir. Hapa tuko na zawadi za kuwapatia wale ambao washiriki na sisi katika upande wa media. Zawadi za kwanza zitakwenda kwa Sheikh Abu Shuraim. Sheikh Abu Shuraim, takbir. Taomba Sharifu mkabidhi inshallah. Allahumma salli. Zawadi za pili zitakwenda kwa ndugu Yusuf ambaye anakuja kila siku hapa Al Ihsan TV. Karibu sana Yusuf. Hebu mkontrolie pale kamera wa nani, mkontrolie hiyo kamera wa Sharif. Alafu tuna coach Mourinho. Takbir. Mourinho mashaallah. Mbona basi amtoi semeni Mourinho mashaallah. Coach Mbarak huyu bwana, asubuhi jioni uko na watoto, lakini saa nyingine tu siku za Jumamosi saa nyingine mfanya Ustadh Abdul Karim wa mkali, siku za Jumamosi situpokonye watoto bwana. Takbir. Semeni Mourinho mashaallah. Mashaallah, mashaallah. Naona tumeweza kumaliza na tuna matangazo mawili. Tangazo la kwanza, next week Ijumaa itakaokuja tutakuwa na Meja General Badi, ndiye atakuwa spika wetu. Mnamjua Meja General Badi? Ni general wa jeshi lote la Kenya wakati wa serikali ya Uhuru lilikuwa chini yake, Meja General Badi. Meja General Badi pia amekuwa akisimamia kaunti ya Nairobi baada ya governor aliyokuwa kutolewa. Kwa hivyo tuna mtu mkubwa anakuja katika wiki itakayokuja. Tutakuwa na Meja General Badi hapa, ndiye spika atakayezungumza na vijana wetu katika wiki itakayokuja. Jambo la pili, tunawatangazia maadhimisho, semeni maadhimisho ya sherehe ya kwenda kutia jiwe la msingi ya wakfu wa Madrasatul Mandhry na wakfu wa Mandhry Motivation na wakfu wa projekti zote zinazotembea katika msikiti wetu wa Mandhry kule Utange. Itakuwa tarehe 9 ya mwezi wa 8. Tayari tumwalika rasmi Sultani yuko hapa na barua yako itakuja rasmi inshallah. Semeni mashaallah. Na Sheikh Msellem tutakuwa na yeye pamoja na maratibu zetu wote tunawaalika. Jambo la tatu, tumuombeeni dua ndugu yetu aliyotuletea zawadi kama hizi, Sheikh Mbarak Shikeli, ambaye ni mgonjwa, yuko hospitali, yuko nyumbani, ni mgonjwa, hali yake si mzuri, yuko nyumbani. Tumeomba tumuombee dua. Allahumma shfihi wa dawihi bidawaika washfi mardana wa mardha almuslimin wa nas'alu Allah al-azim rabbal arsh al-azim an yashfiyahu shifaan la yughadir saqaman wala alaman, shifaan la yughadir saqaman wala alaman birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Tunaye mwenye kuangalia nidhamu hapa katika klasi zetu, Muhiddin. Muhiddin ambaye anakuwa mkali sana hapa. Leo ankuja paka na kikoto, namuona ameingia katikati hapa akiwa ataka kuwatuliza vijana na kikoto chake. Semeni Muhiddin, mashaallah. Bas Sultan inshallah utamkabidhi zawadi zake inshallah. Mashaallah. Bwana Rose. Mashaallah, mashaallah.
Naam.
10,000 ya watoto wote, watoto wote hao wetu.
Haya, naona sultani wetu Omar Sharif ametupatia shilingi 10,000 za watoto wote ambao mmekuja hapa, lakini sasa ni 500 500, kama angalikuwa ni 100 100 ama 50 50 labda tungezigawanya. Kwa hivyo inshallah hili tutatekeleza labda wiki itakayokuja wakati wakiwa wamekuja, au tutashauriana na kamati yetu. Jamal Aidarus Sharif naona uko pale, vile vile Ibrahimu yuko hapa, tutashauriana, tutaona hizi zitagawanywa kwa njia ipi. Sasa hii hatuwezi kugawanya hapa. Jambo la mwisho, tunaomba kalimatu shukri kutoka kwa kalima cha mwisho kutoka kwa mgeni wetu wa heshima.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nahmadu wa nusalli ala rasulillahi karim. Amma ba'du, leo ni furaha isiyo kifani kuwekwa hapa katika Masjid Mandhry katika Motivation Talk. Kwa hakika haya mambo ambayo yafanyika hapa ni ajabu, chini ya usimamizi wa mzee wetu Babu Ali pamoja na kamati yake. Ni shukrani kubwa kuwapa na Mwenyezi Mungu awajalie haya mambo wanayofanya, Mwenyezi Mungu awaweke katika hasanati yao. Kitu ambacho nataka kuambia, sisi kama jamii, haya mambo yatakayofanyike katika miji yetu, isiwe ni Mandhry peke yake. Tuanze, hii ni pilot project. Kwa hivyo namuomba Sheikh Babu Ali na mitaa yetu huko pia tuna wivu, nataka uje, mimi niko pale Memon, ama ikiwa na access na pale Shibu, tuanze kuifanya kazi kama hii inshallah, na tutasonga mbele kidogo kidogo na tutaweza kuingia mji mzima wa Mombasa County. Kitu nasema hawa ndio viongozi wa leo, si viongozi wa kesho. Sisi tukiinuka tunaambiwa, tulipokuwa wadogo tuliambiwa nyinyi mtakuwa viongozi wa kesho. Kwa hivyo sasa hawa ndio viongozi wa kesho, wa leo, si wa kesho. Tukingojea kesho hawatofika kesho. Kwa hivyo mimi sina maneno mengi isipokuwa nataka kumwombea Mwenyezi Mungu. Sheikh langu iko hapa, Sheikh Muhsin. Yuko wapi Muhsin? Sheikh Muhsin, kama si Muhsin mimi singefika hapa. Ndio alinilea hapa katika malezi msikiti huu huu mwaka 72, 73, si tuko hapa na Muhsin ndo akitushika akitupiga mabati chini ya uongozi wa Maalim Talib. Kwa hivyo wakati wote anaponipigia simu, simu yake ni moja tu, Muhsin akiniambia kuna shida katika skuli kule alipo yeye Kaloleni Kikwani, leo kuna shida kitu fulani, akinipigia simu yake mi huwa naacha shughuli zote kwa sababu ya ile thamani ambayo leo singekuwa hapa kama si yeye. Kwa hivyo sina mengi isipokuwa nawatakia kheri na watoto Mwenyezi Mungu awapatie fahamu. Na leo nimekuja na mjukuu wangu mmoja aje aone mambo haya. Omar, simama. Omar Habib, Omar Habib, Omar Habib, Omar, simama watu wakuone. Kwa hivyo huyo ni mjukuu wangu, nimetoka naye nyumbani nikamwambia leo twende ukaone, wewe usikae hapo kaone mambo, ndio ukaone wenzako wanavyofanya. Kwa hivyo naye atakuwa na sisi inshallah. Mungu ambariki. Shukran wa billahi tawfik. Na mzee wangu Sallam, nafikiria Nataka tuko pamoja inshallah, na yeye salimia kidogo.
Allahumma salli. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi hii ni furaha kubwa, na taban kwa muda tunafuatiza hii motivation class ya Mandhry, na ni furaha kubwa, ni sharaf kwangu mimi kusimama hapa na kusema neno moja mawili ambayo yatanijia kwenye kichwa changu. Wallahi ni bakhti kubwa watoto nyinyi, mjue kwa kuwa hii ni bakhti kubwa kwa kuwa nyinyi ndiyo generation ambayo itainua huu mji Mombasa. Hii ni responsibility kubwa kwenu nyinyi watoto. Kama mmechaguliwa nyinyi kuwa ndio leaders of tomorrow, mmechaguliwa kuwa leaders of tomorrow na set example kwa wengine katika mji huu wa Mombasa. Kwa hivyo nataka kumujue kwa kuwa hii ni responsibility kubwa, na muichukue kama responsibility katika shoulder zenu. Nafurahi sana kuwa na nyinyi. Jazakumullah khair Sheikh Babwali. Saraha hii ni kazi kubwa mnayofanya, si kazi ndogo, na sisi tuko kule tunatizama haya mambo yanavyotukia, ambapo hawa wazee wa sasa wa huu mji wamechukua hili jukumu ni kubwa, jukumu kubwa kwa kujenga hii generation inayokuja, kwa sababu ni muda mrefu sana tumekaa hatufanyi jambo kama hili. Watu wanalalamika tu Mombasa hivi, Mombasa vile, vijana wetu hivi, vijana wetu vile vile, lakini hawa wakachukua hilo jukumu la kuinua huu mji na kuinua vijana wa leo, ili kesho pawe na vijana ambao au mabarabaro na wazee. Nyinyi ndio mtakuwa wazee wa kesho ambao mtaendeleza huu mji. Jazakumullah khair wa ahsantum.
A'azzakallah Sheikh Msallam. Naregesha mikrofoni kwa chairman atufungie kwa vile atakavyoona ni sawa kutufungia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama yote yameshazungumzwa, alhamdulillah. Hino ni taufiki yake Mwenyezi Mungu katika kututilia taufiki leo jambo hili likafana mpaka likaweza kuzungumzwa na shekhe wetu Sultani na ndugu yangu hapa Mselem kutoka Oman. Kwa hivyo vijana mumeleta nyinyi, mumewa attract kila anuai ya watu pamoja mkiwa na maratibu. Vile vile nafasi hii tuitukua mimi kwa shukuru kamati yangu ikianza na Ustadh Badi hapa ambaye ni mimi sisemi tu working together, lakini yeye tufanya kazi kama mbaba na mtoto wake. Hino mahali juhudi ambapo imefikiria, na amezungumzia habari ya wakfu project. Hino ni fikra yake, ilikuwa haiko kwenye fikra yangu mimi kuja kuweka msingi wa wakfu, na tangu tuzungumze, alhamdulillah, leo twendaweka jiwe la msingi, ambapo mahali lilipofikiria sikuwa ni jiwe la msingi, nyumba ishafika kimo changu, alhamdulillah, takbir. Kwa hivyo haya yote ni taufiki yake Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu azidi kutukutanisha nyoyo zetu. Leo kila mmoja anazungumza Old Town with a different perspective. Ile fikra ambayo ilikuwa inazungumzwa Old Town imevanish, imeperish kabisa, na si Babu Wali peke yake. Mimi nazungumza maratibu ambao mko hapo nyinyi pia vile vile. Your presence is considered kitu jambo zito sana katika hizi. You are playing a very big role katika kuwahamasisha hawa watoto. Kwa hivyo mimi shukrani kamati yote siwezi kuizungumza, kila mmoja katika kamati ana sifa yake.
Kwa hivyo shukrani namalizia Sheikh Omar for your time kuja hapa ukatuweka ukatutukuza. Ratibu wetu Sheikh Sham nani Arumi, mashallah, Mungu akujazi khairi. Sheikh Msallam, umetupa sura nyingine leo kabisa, mashallah. Thank you for your motivation. Asantum. Na kamati tuko na Ibrahim pale, tuko na Ustadh Abdul Karimu, tuko na Sheikh Jamali pale. Shukrani, Mungu atujazi khairi sote katika juhudi hino ya kuwahamasisha watoto wetu na kuwatoa katika majanga ya drugs. Vijana, keep this morale. Here we are. Funga chapter sasa.
Jazakallahu khair. Tuomba tufanyie dua.
Opo.
Alhamdulillah. Nafikiri kabla hatujatia dua, kwanza tuwashukuru wote ambao waliotualika hapa katika hafla kama hii, ingawa sisi si wageni, ni yetu hafla kama hii eh? Leo tunajivunia kwa watoto wetu namna ambao walipofika, Mwenyezi Mungu awajaze inshallah, Mwenyezi Mungu awakundulie nyoyo zao inshallah, Mwenyezi Mungu awape siha, Mwenyezi Mungu awape akili ya fahamu kuweza kuyafahamu yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayataka. Babu Ali kama anavyojigamba kwamba si yeye peke yake, lakini pia vile vile pamoja na kamati yake, Mwenyezi Mungu awajazi wote inshallah. Allahumma rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma la tada' lana fi maqamina hadha dhanba illa ghafarta wala hamma illa farajta wala daynan illa qadayta wala maridan illa shafaita wala maridan illa shafaita wala asiran illa yasarta wala madhluman illa nasarta wala ghaiban illa radadta wala asiran illa zawajta wala musafiran illa salimta wala hajata min hawaiji dunya illa qadaytaha wa yasartaha ya arhamar rahimin. Allahumma rabban nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswas alkhannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas, idhhib albas ishfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaa la yughadiru saqama wala alam. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subula salam ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم بارك لنا في أسمائنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم عافنا والطفنا واحفظنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل فرجك علينا وعلى كافة المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.